Huyu mchizi hapa anasema anaitwa Charles Anderson, wazazi wake wote wanaishi nchini Canada, lakini yeye yupo hapa Nigeria kwa ajili ya masomo tu. Anasema kuwa sababu ya yeye kusomea hapa alimkasirisha baba yake, kwa hiyo akamleta Nigeria kama adhabu. Mchizi ni mtu wa mazoezi sana, yani kila siku asubuhi huwa anakimbia kimbia yani. Leo ametoka zake mazoezini hapa, akakuta mlinzi amefika geti na hayupo kabisa. Aligonga sana pale yani. Alipofika tu akamwasha kofi. Ni mtu wa kupaniki sana huyo. Sasa ameingia ndani akakuta mpenzi wake amehamia hapa ndani. Mpenzi wake akamwambia kuwa ataishi hapa kwa muhula mzima wa chuo. Ikumbuka wao wote ni wanafunzi wa chuo. Mchizi hakuwa na namna tena, ikabidi amkaribishe tu pale. Upande pili huku tunamuona mama amemleta mwanae Sharon huku chuo. Yeye amekuja kujiunga na mwaka wa kwanza. Hivyo akamwombea kwa ndugu yake Amanda ili aishi naye hapa hostel. Amanda akawa amekubali na nini pale, mama alimshukuru sana yani. Mwisho akawa amesepa. Mama alipofika hapa nje akamwonya mwanae zingatie zaidi masomo, aachane kabisa na masuala ya wanaume. Dogo akawa amemkubalia mama yake pale. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Strange Affection. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu kubwa ya familia hii. Sasa Sharon aliporudi ndani akakuta Amanda amekula chakula chake pale. Alipomuuliza tu akaambiwa kama vipi aenda akapike kingine. Sharon hakuwa na namna tena kwa sababu yupo kwenye himaya ya mtu. Chaza akiwa zake busy na kazi usiku huu, Nancy akaja akihitaji akae karibu na mpenzi wake. Jambo hili alimpendezi kabisa Charles yani. Kifupi mchizi hapendi kusumbuliwa akiwa busy na kazi. Upande wa pili huku baada ya kazi, Sharon alipotaka kulala kitandani tu akafukuzwa na Amanda kalale chini. Bibia ni kama hataki kabisa Sharon aishi hapa ndani. Hakuwa na namna tena, bibia akajitandikia zake kanga pale kisha akawa amelala. Leo ndio ile siku ya kwanza kabisa kwa Sharon kwenda darasani. Sasa Amanda alitakiwa mpeleke chuo. Sharon alipomaliza kujiandaa tu ndo kwanza Amanda akawa busy na simu, yani ana chat tu. Sharon alisubiri sana pale kisha akaona sio kesi, ikabidi aende tu. Nancy na Amanda ni marafiki hapa chuoni. Leo Nancy amekuja kumtembelea shoga yake Amanda hapa. Wakati anapiga piga story hapa, simu ya Nancy ikawa inapigiwa hapa, lakini akawa hapokei. Shida ni nini? Mbona hupokei simu? Alinifokea jana usiku bila hata sababu yani. Ni sawa alikuwa busy na kazi zake, mimi nilikuwa bored, nikahitaji uwepo wake. Kama alikuwa busy unalalamika nini sasa? Unajua Chazi hapendi kabisa kusumbuliwa akiwa busy. Pokea simu yake bana. Basi bana, Nancy ikabidi apokee kwa sababu ya shoga yake tu hapa. Kwa nini nakupigia simu zangu hupokei? Bado na hasira na kilichotokea jana. Ulitaka nifurahie? Sawa, samahani. Unajua sipendi usumbufu nikiwa busy. Basi kama vipi jiandae na kuja kukuchukua hapa twende lunch. Sipo nyumbani, nipo hostel kwa Amanda huku, njoo tuchukue. Simu ikawa imekatwa pale. Jiandae, anakuja kutupeleka lunch. Nancy alifurahi sana hizi taarifa. Maandalizi yakawa ameanza hapo kwa ajili ya kwenda lunch. Wakati huo Sharon anatoka zake chuo anaongea na mama yake hapa. Mara akakosakoswa na gari hapa. Una kichaa wewe? Wewe ni mjinga sana. Mama, kuna mjinga mmoja alitaka kunigonga na gari hapa. Sasa alipofika maeneo ya hostel hapa, akaiona ile gari ambayo ilimkosakosa kumgonga. Akaikagua kagua pale na nini, akajiridhisha kabisa ndiyo yenyewe yani. Sasa akaona huu ndo wakati wa kulipa kisasi chake yani. Akachukua msumari pale akachoma choma matairi yote ya ile gari. Ukisikia ubaya ubwela ndio huo sasa unaambiwa. Choma sana yani, choma choma mno, zunguka choma. Kisha akawa amesepa kama John Rambo hapa. Sasa alipofika ndani akakaa ametuna kinoma yani. Mara akawa ameingia Amanda hapa, anamfokea kwa nini kapasua matairi ya watu. Alinimwagia maji na gari lake. Mimi ningefanyaje sasa? Tafadhali, naishi vizuri hapa. Yaani wewe una siku mbili tu, lakini ushanisababishia matatizo mengi sana. Hizi ni mali za shule, usiniletee matatizo mimi kabisa. Kilichomuuma Amanda sio tairi kupasuliwa, bali amekosa lunch ya buru na mbiwa. Alitema sumu zake nyingi sana pale. Chazi amefika nyumbani ana hasira kinoma yani. Nancy kila akijaribu kumfariji hapa, mchizi anaumia kwa sababu matairi ni ya gharama sana yani. Maana marekebisho yanagharimu kama 600,000 hivi. Kama yule msichana singekuwa ndugu yake Amanda, ningemfundisha adabu hata mimi. Kwa sababu ya Amanda, naomba tumsamehe tu. Kwa sababu yako tu namsamehe. Nancy alipotoka tu, mawazo ya mchizi akabaki vile vile tu kuwa atamshughulikia bibie. Sharon leo amempigia simu mama yake kumwomba walau ampatie pesa matumizi, lakini maisha ya nyumbani magumu kinoma yani. Mama akawa hana hiyo pesa, ikabidi ampange tu hapa. Leo Sharon kakutana tena na Chazi hapa. Na umetengeneza tairi zako eh? Ulidhani nitakuacha? Sina muda kuongea na wewe, na mambo mengi sana ya kufanya. Chazi akakashika, rudi hapa, sikuogopi. Naomba niache mimi. Nye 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 nye. Niache. Akamwosha moja makagali kisha akawa amesepa. Mchizi akabaki anaugulia tu hapa chini. Sasa alipofika nyumbani ila anafungua mlango tu akakuta msanii yuko stejini. Akashtuka kinoma kisha akarudi nje. Watu wakaendelea na show hapa yani. Upande wa pili huku Chazi mawazo ni mengi sana kuhusu Sharon. Anafikiria namna gani ambavyo atamfanya Sharon ateseke hapa chuoni. Nancy akamkuta Chazi na mawazo kinoma yani. Akataka kujua shida ni nini, lakini mchizi akasisitiza kuwa anataka kubaki peke yake. Mwana akawa amesepa pale ndani.
Nancy akawa haelewi kimemsibu nini mpenzi wake. Upande wa pili huku Sharon amelala hapa nje hadi jioni aisee. Mwisho mchizi akawa amechomoka humu ndani, ndio ikabidi aingie sasa. Maisha ya hostel bana, kama uishi kwako utateseka sana yani. Alipofika ndani tu akakutana na Amanda hapa. Sasa ndio nini ukaingia bila hodi? Nisamee dada, unachojua ni kuomba msamaha tu, hauna akili kabisa wewe. Mwisho Amanda akamtaka Sharon akatandike kile kitanda ambacho wao walikuwa wanapiga show pale. Sharon kidogo akatae hapa na nini, lakini kwa sababu anaishi kwake ikabidi afanye hivyo tu. Usiku wa leo bibie anacheka tu kwa kile ambacho alimfanyia Chazi barabarani leo. Hiyo ndio namna ya kuwakomesha hawa. Asubuhi kumekucha, Chazi akaja kumwomba Amanda kama vipi amfukuze Sharon chumbani kwake. Amanda akamwambia kuwa hawezi kufanya hivyo kwa sababu hana sehemu nyingine ya kwenda. Mchizi akamwambia atamsaidia kwenye kozi weki yake na ataongea na lecturer wake Mr. Okoye, kisha akamwahidi pesa nyingi za matumizi. Amanda akawa hana pa kuchomokea yani. Basi bana, usiku wa leo Sharon aliporudi hostel tu akakuta mabegi yake yote yapo nje, akashangaa kinoma yani. Ikabidi amgongee Amanda mle ndani. Konga sana, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anamfungulia hapa. Ondoka hapo Sharon, sikuhitaji tena kwangu. Tafadhali naomba ufungue mlango, sina sehemu nyingine ya kwenda usiku huu. Tafadhali naomba uondoke hapo, nikija hapo nitakumwagia maji ya moto wewe. Sharon alilala hapa hadi asubuhi aisee. Wakati Nancy anakuja kumsalimia shoga yake hapa, akamkuta Sharon amelala hapa. Ikabidi amwamshe na nini pale. Unafanya nini hapa nje na mizigo yako? Dada Amanda amenifukuza. Hawezi kufanya hivyo aisee. Akaambiwa kuwa tayari Amanda ameshaenda darasani. Sasa ikabidi Amanda mpigie simu Nancy, lakini Sharon akamwomba kama vipi akakae naye nyumbani kwake. Sharon akasema yeye anaweza kufanya chochote yani. Hili likamvutia sana Nancy yani. Akaona hii ni fursa nzuri sana. Ikabidi aende naye nyumbani kwake bana. Nancy alipomfikisha nyumbani akampa na msosi wa maana yani. Sharon alikuwa anashangaa tu yale mazingira unaambiwa. Kwa sababu Nancy alikuwa na mtoko, akamwacha Sharon hapa ndani, akamwelekeza kuwa hapaswi kabisa kuondoka. Sharon akaanza kukagua humu ndani na nini, akaja hadi huku chumbani. Alikuwa anashangaa kila kitu ambacho kilikuwa humu ndani. Ghafla akaiona picha ya Chazi hapa. Kumbe hapa ndio anaishi huyu mkorofi eh? Wakati anashangaa shangaa hapa, akasikia sauti ya mtu anakuja. Ikabidi atafute sehemu ya kujificha kwanza. Alikuwa ni Chazi anaingia hapa. Akaingia chumbani kwake na nini, alikuwa anaongea na mama yake hapa. Wakati amesimama kwenye kioo, akamwona mtu anapita. Wewe Nancy, anafanya nini ndani kwangu huyu? Alikuwa chumbani kwangu. Ulienda kufanya nini wewe? Ni mwizi huyo, alienda kuiba tu. Hapana, mimi sio mwizi, simtaki huyu msichana humu ndani. Chazi akawa amesepa. Ikabidi Nancy aje kuongea na Chazi huku. Alimbembeleza sana Sharon akae hapa ndani kwa sababu hana sehemu nyingine ya kwenda. Nancy akamwambia kuwa amemleta hapa afanye kila kitu ambacho watakuwa wao wanahitaji. Mchizi akawa amepata wazo pale, kisha akakubali Sharon abakie hapa ndani. Nitamfanya ajutie na aione hii nyumba kama kuzimu. Upande wa pili huku Sharon amefungasha mabegi yake anasepa, lakini Nancy akamwambia kuwa anapaswa baki hapa na tayari ameongea na Chazi amekubali. Sasa leo bibia wakati anapika akamshukuru mchizi kwa kumruhusu akae hapa. Haukai hapa bure, utafua nguo, utasafisha humu ndani na utaiosha gari yangu. Kisha mchizi akawa amesepa. Ulijua nitakuomba msamaha eh? Umekwisha. Sasa bibi alipoivisha msosi akaleta hapa mezani, akawapakulia pale kila mmoja na nini, lakini mchizi akagoma kukila hadi Sharon akionje. Akahisi pengine amewekea sumu yani. Nancy alikuwa anashangaa tu, haelewi kitu yani. Sharon usiku wa leo akawa anaongea na mamake hapa baada ya kumpigia mara kadhaa alikuwa hapatikani. Mama akamwambia kuwa umeme ulikuwa ni shida kwao, ndio maana simu yake ilikuwa haipatikani. Sharon alipotaka kumwambia zile taarifa za kufukuzwa kwa Amanda, mama yake akakohoa sana yani. Kisha akaogopa kumpa hizi taarifa, ikabidi akaushe nazo mwenyewe tu yani. Sasa asubuhi ya leo mchizi akawa anapata zake chai hapa. Sharon akapita anataka kwenda chuoni, akamwambia kuwa ameshafanya usafi kila mahali na amemaliza kazi zote za mle ndani. Umeliosha gari langu? Hapana. Usiondoke bila kuliosha. Nina mtihani saa 2, naweza kuliosha nikisharudi. Sirudii tena. Usiondoke bila kuliosha gari langu. Bibi hakuwa na namna tena, ikabidi atii amri tu. Leo Nancy amekuja kumlaumu rafiki yake Amanda hapa kwa nini kamfukuza Sharon, lakini hakutaka kabisa kumwambia sababu, kwa sababu Charles alimwambia iwe siri yao. Stori za kulala na malecture hapa ili wapate alama nzuri zikaendelea mtu wangu. Leo wakati Sharon anatoka zake chuo, Charles akataka kumpa lift hapa, lakini bibie akawa amegoma na mbio. Ikabidi Charles atumie nguvu, akambeba na kumweka kwenye gari, kisha akaondoka naye. Mchizi akamwambia kuwa kama akiendelea kupiga makelele atamshusha kwenye gari na atamfukuza nyumbani kwake. Kilichomkasirisha zaidi Sharon ni kukosa mtihani kwa sababu yake. Mchizi akawa anasherehekea tu na mbiwa, akasema kuwa hicho ndo kitu ambacho alikuwa anakitaka yeye. Walipofika nyumbani, mchizi akamtaka afanye usafi humu ndani, kisha akimaliza tu akafue na nguo zake chumbani kwake. Kweli bana, bibi akaja chumbani kwa mchizi kama ambavyo alielekezwa aje. Unanitazama nini sasa hapa? Nenda kazini huko. Bibi alipozitazama zile nguo alishangaa kinoma yani. Kisha akawa amekuja huku chumbani Kwake kulia, alilia sana yani. Mara Charles naye akaja huku kumwangalia bibie, alipomuona analia tu aliumia kinoma yani. Ile hali ikambadilisha kabisa Charles yani. Sharon leo amepitiwa na usingizi sebleni kabla ya kufanya usafi. Nancy alipomkuta tu hapa alimind kinoma yani. Hii maana yake nini sasa? Kwa nini pachafu hivi? Nilikuwa nafanya usafi nikapitiwa na usingizi hapa. Akawashwa kofi. Kile kitendo kilimuuma sana Charles yani. Licha kuwa alikuwa anataka Sharon ateseke, lakini hii hali hakuipenda kabisa yani. Mwisho Charles akamsindikiza Nancy na nini pale, muda kidogo akawa amerudi ndani. Alimwonea Sharon huruma sana yani, lakini Sharon akaona ni wale wale tu kwa sababu wamemfanya aishi maisha magumu yani. Mchizi hakuwa na namna tena hapa. Leo Sharon akiwa anajisomea hapa, akaja Charles anataka kuongea naye, akamwomba msamaha kwa matatizo yote ambayo amemsababishia na nini, lakini Sharon akabaki kuwa anashangaa tu. Uko sawa kweli wewe? Akamshika labda naumwa na nini, lakini alikuwa sawa. Umejigonga sehemu labda? Hapana, hata mimi hii hali siipendi. Charles akawa ameomba urafiki kwa Sharon pale na nini, maisha mapya yakawa ameanza mtu wangu. Sharon pia naye akawa amemwomba msamaha kwa kupasua matairi ya gari na kwa kumpiga siku ile. Sharon akabaki na mawazo mengi sana kichwani kwake yani. Hii inawezekana vipi? Maisha ya furaha yakaanza baina ya Charles na Sharon yani. Sasa Nancy aliporudi akawakuta anafurahi kinoma yani, akawa amepitiliza moja kwa moja kwenda chumbani. Sharon akamwambia Charles aende akazungumze na mpenzi wake huko juu. Mchizi ikabidi asepe tu pale. Sasa Nancy akawa anaongea na Amanda kwenye simu, analalamika kinoma kuwa amewakuta wanacheka sebleni. Mara Charles akaingia humu ndani. Hiki kitu kilikuwa kinamuuma sana Nancy, unaambiwa. Akahisi pengine mchizi anatoka na Sharon hapa. Yule ni mtoto ana miaka 19. Halafu yule ni mzuri na miaka 24, mimi ni mtoto kwangu huyu. Nancy akawa amekubaliana na mwana pale, lakini akasisitiza kuwa hataki kabisa wawe marafiki. Usiku wa leo Sharon anamwaza Charles tu, anasema kuwa kumbe ni mwanaume mzuri sana, sio kama ambavyo alikuwa anamchukulia hapo awali. Leo Sharon na Charles wanacheza mchezo mmoja hivi ambao unaitwa Truth or Dare. Huu mchezo ukichagua truth tu, ukiulizwa kitu unapaswa utoe jibu la ukweli. Ukichagua dare, chochote ambacho utaambiwa basi itakulazimu ufanye. Basi bana, mchizi akachagua dare mchezo wa kwanza, akaambiwa aimbe hapa. Alipojaribu tu sauti ilikuwa ni mbaya kinoma yani. Sharon ikabidi amkatishe tu hapa. Sharon naye akawa amechagua dare hapa. Charles akamwambia mkiss. Bibi alikuwa hajawahi kabisa kumbusu mtu. Likawa zoezi gumu sana kwa bibie yani. Mwisho akawa amekubali. Ila anajaribu kumkiss tu, mchizi akagoma hapa. Akambadilishia akamwambia acheze. Ni burudani tu mtu wangu hapa ndani. Sasa leo Nancy anasafiri kwenda nchi za nje. Mchizi hakutaka kabisa kumsindikiza hadi airport kwa sababu alikuwa anatakiwa kwenda chuoni. Aliporudi tu akakutana na Sharon hapa, akamwambia kuwa alikuwa anamsubiri ili waondoke wote kwenda chuo. Siku zikazidi kwenda bana. Leo wakati Sharon anapita akaja mwana hapa na nini, akataka kuungana naye katika mapishi, lakini bibie akawa amegoma hapa. Mara ghafla Sharon akawa ameungua mkono hapa. Mchizi akaanza kumpuliza huku anampiga mibusu ya maana yani. Usiku wa leo Sharon akamwomba mchizi amwombe msamaha mzee wake ili wamalize changamoto zao. Chazi alikuwa na hasira kinoma na mzee wake yani. Kuna watu hawana baba huko, wanatamani kuwa naye na kupenda. Sharon nakupenda. Sharon alishtuka kinoma yani. Sharon akawa ameogopa hapa yani. Mwisho baada ya mashambulizi makali akajaa kwenye mfumo wa mwana. Chazi amevunja kikombe cha bibie kwa mara ya kwanza yani. Akamwahidi kuwa atakuwa upande wake siku zote. Watu wakawa wanaserebuka tu mtu wangu naambiwa. Ikawa ni sherehe tu muda wote humu ndani. Leo rasmi Nancy amerejea kutoka safari ambayo alikuwa ameenda. Akawa amewafuma hapa kitandani. Kila mmoja hakuwa anaamini kabisa kilichopo mbele yao. Naomba aondoke humu ndani. Tulia, nitakueleza kila kitu. Nitulie nini wakati nimewafuma? Huyu si kama mwanao kabisa wewe. Unafanya nini hapa? Toka nje. Mchizi akamzuia pale. Kama kuna mtu wa kutoka, basi wewe unatakiwa utoke humu. Mimi sikupendi tena. Hili likamchapa usoni ndugu Nancy, mapenzi yote mfukoni. Hii ndio ilikuwa mipango yako, nimekusaidia. Haya ndio malipo. Mchizi akadai kuwa anampenda sana Sharon na hawezi kuachana naye kabisa. Basi bana, Nancy ndo akaamua mpe Sharon mkanda mzima kuwa Charles ndo alisababisha fukuzwa na Amanda. Nancy akamwambia Charles hampendi kabisa, zaidi anamchezea tu. Aliongea mabaya mengi sana kumuhusu mchizi yani. Ni kweli? Nijibu. Ndiyo. Hili likamuumiza kinoma Sharon, ikabidi asepe tu hapa ndani. Chazi akamtaka Nancy aweke vitu vyake hapa ili aondoke humu ndani. Hili lilimuumiza sana Nancy, unaambiwa. Mchizi leo ndo akamtamkia Nancy kuwa hampendi tena na anapaswa aondoke humu ndani, hatakiwi kabisa kuishi naye. Usamaria ukawa umemponza maskini Nancy. Mama alipopewa taarifa za binti yake kufukuzwa na Amanda, aliumia kinoma yani. Akamwambia kuwa atamtafutia nyumba yake binafsi ili akaishi huko. Lakini Sharon akamwambia mama yake kuwa hata kikombe ambacho alimwambia kitunze nacho aliruhusu kivunjwe. Mama alishtuka sana yani, akalia kinoma yani. Mwanaye ameshindwa kabisa kusikiliza wosia wake, lakini ikawa haina namna tena kwa sababu ni mwanaye, ikabidi abaki naye tu. Charles leo amepigiwa simu na mzee wake hapa, akamwomba msamaha kwa kila ambacho alimfanyia mzee wake na nini.
Nini, mzee akawa amemsamehe. Mawazo ya mchizi akabaki kwa Sharon tu. Moment ambazo wamepitia pamoja, alivyomwomba msamaha, urafiki wao ulivyoanza na nini, michezo ya jikoni siku ambayo Sharon aliungua wakati anapika, namna ambavyo alikuwa anamjali mchizi. Hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kinamtesa zaidi kwenye akili yake. Upande wa pili huku pia Sharon mawazo ni mengi sana kuhusu moment ambazo alizipitia na Charles, michezo hapa na pale na nini, maumivu ni makali kwa bibi, unaambiwa hataki kabisa kuonana na mwana kwa sasa. Leo Charles amekuja kwa Amanda kuuliza wapi Sharon anapopatikana, lakini Amanda akawa amemtimua yani. Muda kiasi mamake Sharon akaja na Charles hapa. Sharon alipomuona tu alishtuka kinoma yani. Umepajuaje hapa? Amanda amenielekeza. Samahani kwa kilichotokea. Kwa hiyo wewe ndio ulimharibia mwanangu, si ndio? Hapana mama, nampenda. Sharon akasema bado ana hasira naye kinoma yani, akamtaka aondoke tu hapa. Mama, naomba ongee na Sharon anisamehe. Malizaneni nyie. Chochote atakachokiamua mimi nitakubaliana nacho. Mchizi aliomba sana msamaha hapa. Nimesafiri kutoka Lagos kuja kukuona na kuomba msamaha. Mimi sijali, ondoka hapa. Naomba uniambie, hunipendi tena? Kama ukisema nitaondoka, ila sawa, fahamu tu kuwa mimi nakupenda sana. Mchizi akawa amesepa pale. Nakupenda. Penzi jipya likawa limezaliwa hapa mtu wangu. Ni mikumbato tu naambiwa. Mchizi akataka kumpiga busu zito bibie hapa. Unajaribu kumbusu mwanangu kwenye nyumba yangu? Samahani mama, samahani. Mwanangu bado mtoto. Ukimuumiza tu utanitambua. Mama akawadondoshea baraka nyingi sana watoto wake pale. Asante kwa kulitazama tambala hili mtu wangu, linaitwa Strange Affection. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe ili uwe sehemu ya familia hii kubwa.